Baada ya mchezo wa Stars na Madagascar kumalizika, wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania hususan wachambuzi wameweza kutoa maoni yao na kumsifia Clement Mzize, lakini pia kuwasifia vijana wa Stars kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. GEORGE AMBANGILE kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba mechi tatu, ushindi tatu, pointi 9, magoli ya kufunga 5, magoli ya kufungwa 1. Kipindi akaendelea kusema kwamba kipindi cha pili, kitu ambacho nilipenda uwajibikaji pale ambapo hatuna mpira, tulikubali kusafa na tulionyesha utayari wa hali hiyo na mara nyingi ni ngumu kutawala mchezo kwa dakika 90. Kwa hiyo pale ambapo unatakiwa kupitia shida, basi uwe tayari kupambana. Good job boys. Dakika 25 za mwanzo tukiwa na mpira, nilipenda jinsi tulikuwa haraka katika maeneo yote matatu. Nafikiri mpango ulikuwa kutoruhusu Madagascar kujipanga katika muundo wake wa ulinzi. Ongeza na hapo tulipokuwa imara zaidi kimwili dhidi ya mpinzani. Baada ya kuongoza 2-0, nafikiri Madagascar walitupitisha kwenye shida sana ambayo ni ushapu. Short pass zile za mbele tena wachezaji wao wakigusa mpira mara chache kabla ya pasi inayofuata, na walikuwa wanapita ndani zaidi ya kiungo. Walichokosea ni moja, kuongeza pasi nyingi sehemu ambayo haitakiwi ongezeko la pasi. Ball striking, uwezo wa kupiga mashuti sana, walikuwa wanataka sana kuingia ndani ya penalty box. Tulikuwa tunaacha space ya kutosha katika katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo, na Madagascar walitumia sana tofauti na kipindi cha pili tulikuwa vizuri hiyo tuliziba vizuri hiyo space. Kazi nzuri boys, Taifa Stars, akaweka na emoji ya power. Huyu ni GEORGE AMBANGILE, mchambuzi kutoka Wasafi FM, ametoa maoni yake kuhusiana na mchezo wa leo wa Stars dhidi ya Madagascar, ambapo Taifa Stars imekuwa ya kwanza kuqualify kutinga hatua ya robo fainali ya kombe ya chani msimu huu. Bila shaka tunaweza tukafika mbali kwenye michuano hii kutokana na kiwango ambacho wanaonyesha wachezaji wa Stars. Naam, niukumbushe mwanafamilia wa MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.